Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini kabla ya yote, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Kubwa zaidi tulionayo leo ni kuhusiana na issue ya Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou kurejea tena katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya klabu ya Wydad Athletic Casablanca kutoka nchini Morocco ambapo ipo kwenye mchakato wa kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika kikosi chake ili kukidhi kanuni za ligi kuu ya Morocco Botola Pro inayohitaji wachezaji watano tu wa kigeni. Kufuatia kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu, Wydad Athletic Casablanca ilikuwa na jumla ya wachezaji 8 wa kigeni waliocheza katika michuano hiyo: Selemani Mwalimu, Guilherme Fileila, lakini pia Bate Majas, Michael Marisa, Samuel Obenge, Stephane Aziz Ki, Pedrinho na Arthur. Tetesi zinasema kwamba Stephane Aziz Ki atatajwa kuwa kwenye orodha ya kuachwa baada ya kocha kuto kuonyesha kuridhishwa na kiwango chake. Thembinkosi Lorch ambaye ni mchezaji wa mkopo anapangwa kupelekwa kwa mkopo sehemu nyingine. Lakini pia Selemani Mwalimu ambaye ni mchezaji kutoka Tanzania, raia wa Tanzania, mchezaji chipukizi kutoka Tanzania anatarajiwa kupelekwa kwenye timu ya vijana ya klabu hiyo kwa ajili ya maendeleo zaidi ya kukuza kipaji chake. Lakini taarifa zinasema kwamba Stephane Aziz Ki yupo kwenye hatua za mwisho kabisa kuachwa na klabu hiyo ya Wydad Athletic Casablanca kutoka nchini Morocco. Lakini kisheria mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji wa Young Africans, kwa sababu ni kwamba kwa mkataba kati ya Young Africans, kwa mazungumzo ya kimkataba kati ya Young Africans na Wydad Athletic Casablanca ni kwamba yapo hivi kwamba kama ikifikia tarehe 10 ya mwezi wa 7 ya Casablanca kama haitoipa fedha ipatayo bilioni 1 na milioni 700 klabu ya Young Africans, basi Stephane Aziz Ki atarejea tena upya katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kisheria mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki ni mchezaji halali kabisa kabisa wa Young Africans, kwa sababu Wydad Casablanca haijalipa fedha hizo zipatazo bilioni 1 na milioni 700 kwa kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo ikifika tarehe 10 na ikazidi tarehe 10 kabla ya Wydad Athletic Casablanca haijalipa fedha hizo au haijalipa Young Africans fedha hizo, basi Stephane Aziz Ki atarejea tena upya kabisa katika kikosi cha wananchi Young Africans. Stephane Aziz Ki ambaye tangu afika hatua katika kikosi cha Wydad Athletic Casablanca amecheza gemu mbili au michezo miwili tu, ambao mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya FC Porto kutoka Ureno, ambapo aliingia dakika za mwishoni kabisa, dakika 15 za mwisho. Lakini pia mchezo mwingine wa pili ulikuwa mchezo wa kombe la dunia ngazi ya vilabu ambapo Young Africans, ambapo Wydad Casablanca alicheza dhidi ya Manchester City, ambapo Stephane Aziz Ki yeye aliingia dakika ya 85. Hivyo watu wengi, wapenda soka wengi, lakini pia mashabiki wengi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wale wamecomment na ambapo wameweza kusema kwamba Stephane Aziz Ki ana kiwango bora, ana kiwango kikubwa, hivyo wangempa muda kwa sababu ni kama hajacheza mechi nyingi, ni kama hajapata muda wa kucheza mechi nyingi, hivyo wangempa muda sasa wa kujiimarisha na kumtazama at least kwa miezi 6 ya msimu wa kwanza wa 2025 2026. Lakini Wydad Casablanca kutokana na sheria ya ligi kuu ya Morocco kuhitaji wachezaji watano wa kigeni kutoka nje ya Morocco ambao sio raia wa Morocco, hivyo wameamua sasa kusema kwamba na kwamba kuacha, kwamba kutangaza kwamba wanaweza wakaachana na mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki the Master Key kwa sababu ya kuto kumridhisha kocha, na kocha ambaye ameweza kuzungumza na kusema kwamba hajaridhishwa na kiwango chake, kwamba hataki kuwa naye katika kikosi chake. Hivyo muda wote kuanzia hivi sasa taarifa rasmi ya Stephane Aziz kurudi tena Tanzania katika kikosi cha wananchi Young Africans itatoka rasmi kama Stephane Aziz Ki atatoka katika kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini kisheria Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou ni mchezaji halali kabisa wa Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili hivi sasa, kwa sababu Wydad Athletic Club haijailipa Young Africans fedha hizo zipatazo bilioni 1 na milioni 700. Hii ni BeaTV, usisahau kusubscribe, kushare pia na comment uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ndipo mahali sahihi, sehemu sahihi kabisa pa kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini pia kama unataka kutufuatilia kwa mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, kwa jina utatupata kwa jina moja tu la Beatus Emmanuel_TZ. Hapa ndipo sehemu sahihi pa kupata tetesi za usajili, lakini pia wachezaji wapya ambao wanakuja kutoka kwenye vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Simba Sport Club, Young Africans, Azam FC na vilabu vingine. Tetesi za usajili zote unazipata hapa kabisa. Kuhusu taarifa ya Stephane Aziz Ki kuachana kuondoka katika kikosi cha Wydad Casablanca, rasmi nitakupa ipata kesho, lakini pia kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kuwa nasi au endelea kubaki nasi ili uendelee kupata au kuenjoy zile habari moto moto, zile habari ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata updates bora sana ya BeaTV. Usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment. Hii ni BeaTV. Bye bye.